Bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze kandanda. Mimi ni Tarama KG nikiwa na ndugu yangu Mcameroon. Tunakwenda kuzungumza kile ambacho kimetokea weekend iliyopita, na kubwa zaidi ni UEFA Champions League, Arsenal dhidi ya PSG. Mechi ilikuwaje? Arsenal angukia pua au kosa ubingwa wa UEFA Champions League, na tangu Arsenal yumbwe haijawahi kupata ubingwa bwana. Hizo sio shida kwao, wanakuambia lengo mama lilikuwa ni kupata ubingwa wa ligi kuu na wamefanikiwa. Lakini pia jana kulikuwa kuna mechi za kirafiki. Brazil alicheza dhidi ya Panama, Brazil alishinda goli 6-2. Lakini pia Marekani walicheza dhidi ya Senegal, Marekani akashinda goli 3-2. Pia tutazungumzia kwa upande wa tetesi za soka nchini Tanzania. Fiston Kalala Mayele mkataba wake unatamatika huko Uarabuni katika klabu yake ya Pyramid na hataki kuongeza mpaka hivi sasa. Ofa mbalimbali zipo, ikisemekana pia Young Africans wanamhitaji. Kwa upande wa winga machachari kutoka pale Al Hilal Omdurman, Girumugisha naye inasemekana kwamba Young Africans wapo mbioni kuhitaji saini yake. Mambo yapoje? Yanga wataweza msuri wa pesa kuwapata wachezaji hao wawili? Ni kitu ambacho unahitaji kujiuliza. Lakini pia Simba kurejea kambini leo hii kuelekea mashindano ambayo yako mbele yao CRDB na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mkameruni, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vyema. Sijui ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Watoto wanasemaje?
Mungu anasaidia, tunapambana masuala ya kiafya. Mdogo mdogo anaanza kulikava.
Shemeji yangu
Ajambo ni mzima pia, sijui kwako wewe ndugu yangu.
Mi bado sijaoa bwana, nipo single. Mi bado nipo single. Hivyo yani, unaelewa?
Sawa, haina shida kama uko single. Sawa, naamini kwamba wewe ni kijana na una nafasi ya kuangalia na kutafuta mtu aliye sahihi kwako pia.
Nitapata.
Kwa hiyo mimi nakuombea Mungu akujalie akupatie mtu sahihi kwako muweze kujenga familia.
Amina, amina, amina. Haya bwana, tumwage maji ndugu yangu. Tuanzie kwenye fainali ya UEFA Champions League, Arsenal dhidi ya PSG, moja ya fainali bora sana nzuri. 90 zimekwenda zikatamatika zikiongezwa 30, ngoma ikafika mpaka 120, bado hakuna mbabe. Mwisho wa siku ikapigwa mikwaju ya penalty, watu wakaenda kushangaza dunia. Arsene Wenger alikuwa anatetemeka vibaya. Tukianzia ndani ya dakika 90 za mchezo namna ambavyo zilikuwa, ubora wa vikosi vyote viwili, wewe ulipata radha halisi ya UEFA Champions League ama kuna mechi ambayo ulionaga ya nusu finali ama ya robo finali ukasema finali kuwa ni ile, hii ya UEFA haikuwa na radha ya kutosha kwa upande wa finali kati ya Arsenal na PSG?
Watu wengi walitamani kuona fainali ambayo timu mbili zinapishana huku na kule, lakini tumeiona fainali ambayo mmoja amemheshimu mwenzie. Ukiwaangalia Arsenal the Gunners alikubali kuwa timu ya pili ndani ya kiwanja kumheshimu PSG, ambao kwa sasa PSG wana form nzuri, wachezaji ambao ni bora na ni hatari zaidi. Ukiangalia mbinu alizoingia nazo Arteta na mbinu alizoingia nazo Luis Enrique kwa upande wa Arsenal zilimlipa kwa sababu ndio staili yake ya kucheza toka ligi inavyoanza, ligi kuu ya Uingereza alikuwa anacheza vile. Kwa Luis Enrique alikuwa anacheza kwenye mashindano yote haya kwa staili ile ile, japokuwa alikuwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawako vizuri katika mchezo. Ukimzungumzia Kvaratskhelia alikuwa kwenye mchezo vizuri, ukimwangalia Ousmane Dembele alikuwa kwenye mchezo vizuri kwenye eneo la kiungo, akina Vitinha hawakuwa vizuri katika ule mchezo, lakini kwa upande wa Arsenal walibaki kwenye game plan yao ya siku zote kwenye ligi kuu ya Uingereza wakaipeleka kwenye UEFA Champions League.
Sahihi.
Lakini tujue kwamba Arsenal mpaka anafika finali ndio timu pekee haijapoteza mchezo wa aina yoyote, unbeaten mpaka anakwenda kufunga kwenye mikwaju ya penalty.
Sahihi, unbeaten, yeah.
Unbeaten ile nayo inahesabika ni unbeaten, hajapoteza.
Yes, kwa sababu 90 zimeisha, yeah.
Hajafungwa, dakika 90 zimeisha na hakupoteza mchezo. Lakini nikiwazungumzia makocha wote wawili, mimi nitamsifu sana kocha wa Arsenal Mikel Arteta kwa sababu aliwastadi wapinzani wake ni timu ya aina gani anakutana nayo, akaamua kutengeneza game plan ya kwake yeye ambayo ilienda kumsaidia. Alipata goli la mapema la kuongoza.
Hapo hapo Arsenal walifeli wapi? Walipata goli la mapema kuongoza, mwisho wa siku PSG wakapata nafasi ya kurejesha urdhoni kwa mkwaju wa penalty. Arsenal walifeli wapi? Kushikilia bomba goli lisirejeshwe na waongeze lingine.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, lakini Mikel Arteta alizidiwa mbinu na Luis Enrique baada ya kutokutambua nyakati sahihi za kwenda kulinda ile kitu alichokuwa nacho. Alicheza vizuri kukaa nyuma, haiwezi ukacheza na dakika 90 nzima na PSG ukaamua kurudisha timu nyuma. Ni heri angekuwa anafunguka kwenda kumshambulia mpinzani wake ili kuenda kuweza kulinda lile goli alilopata dakika ya 5 la Kai Havertz akipata pasi kutoka kwa Trossard.
Sahihi.
Ukiangalia Arsenal Walikubali baada ya kupata goli dakika ya 5 wakakubali kurudisha timu nyuma. Kwa kocha alikuwa anashindwa kuamua moment za mchezo. Japokuwa aliweza kumzuia kuanzia dakika 65 64 kabla ya kutokea mkwaju wa penalty dakika 65 na Ousmane Dembele akaweka akalevel scoreboard kwa 1-1. Ukiangalia Mikel Arteta ni mpongeze kitu alichokifanya kwa sababu ukiangalia development ya Arsenal inakuletea kupata testa sahihi ya Arsenal ya msimu ujao inakuwa vipi. Mimi naamini kwamba Arsenal wakienda kuwaondoa wachezaji baadhi ambao wako ndani ya timu yao, wakaleta wachezaji wapya itakuwa bora zaidi tunavyoiona kwa sasa. Ukiangalia kwa sasa Arsenal kwenye ule mchezo wa Jumamosi kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye game off. Ukimzungumzia Bukayo Saka hakuwa katika ubora wake, Martin Odegaard kapteni hakuwa katika ubora wake, Declan Rice hakuwa katika ubora wake. Ililazimisha kucheza kwa sababu ni fainali. Wangekuwa katika ubora wao Arsenal ingeamua aweza kuiamua ile fainali, angeweza kutoa ile kombe la UEFA Champions League. Kwa hiyo kwa upande wa Arsenal mashaka yalikuwa baada ya kupata goli la kwanza, kukaa nyuma muda mrefu sana kuabsorb mashambulizi dhidi ya mpinzani wake ambaye ni PSG. Na unakumbuka kwamba mpira wa miguu ukikaa nyuma zaidi unaweza kutengeneza makosa mengi ndani ya mchezo. Na mmoja kuona kosa la penalti likatokea, beki akashindwa kuamua moment ya kucheza mpira, akaenda kucheza mguu wa mtu, kwa sababu tayari tulikuwa na pressure, tunashambuliwa muda mwingi tunazuia. Tulikuwa tunashambulia na sisi tungetengeneza nafasi kama zile za Arsenal za kuja kutengeneza makosa ndani ya box. Kwa upande wa PSG, Luis Enrique naye pia alikuwa na mchezo mzuri kwa upande wa wachezaji wake baadhi, lakini alikuwa na kosa quality za wachezaji wake kwenye mchezo husika kama Kvaratskhelia, Ousmane Dembele. Hakuwa katika ubora wake ule sahihi wa kuweza kuamua michezo ambayo kutana kama na FC Bayern Munich. Ukimwangalia Kvaratskhelia dhidi ya Bayern Munich alikuwa na mchezo bora tena bora sana, japokuwa amekuwa mchezaji bora wa mashindano yote, lakini kwa upande wa mchezo wa Jumamosi hakuwa katika upande sahihi, hakuwa katika ubora wake ambao tunafahamu sisi. Hususan yeye Kvaratskhelia pamoja na Ousmane Dembele hawakuwa katika ubora wake kwenye viungo, napo hawakuwa katika ubora wao. Kwa hiyo tukaona finali, mimi naweza nikasema ni fainali ambayo ilikuwa inatuvutia na isituvutie. Hatujapata testa sahihi ya fainali.
Ule mpishano hujauona, Njoo
Sijauona. Njoo nije ilikuwa hakuna, lakini mmoja aliamua kukaa nyuma, akawa anacheza kama ni timu ya
Mimi naona kama Arsenal alikuwa muoga hivi kwa sababu mchezo wa njoo nije PSG ndo anaupenda sana, na niliona mara kadhaa alikuwa anafanya vile mara baada ya kufungwa, ila Arsenal hakutaka kufunguka.
Mimi nilikuwa naamini kabla first half nilikupigia simu. Nikakwambia Lama, naiona Arsenal finali kama inaweza kuishinda.
Nikakujibu nini?
Ukanijibu tusubiri dakika 90. Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba Arsenal wana safu nzuri ya kuzuia. Walipopata goli la kutangulia toka muda nilikuwa nasema kama Arsenal anaweza kupata goli la mapema, ana safu nzuri ya kuzuia. Arteta katengeneza timu yake solid nyuma sana kwenye kuzuia. Nilivyoona card games zinavyokuwa, dakika zinavyokwenda nikasema Arsenal na kitu anaweza kukipata. Lakini kadri mchezo unavyokwenda nikaja kuona Arsenal alikubali kukaa nyuma zaidi na kushambuliwa zaidi na kufanikiwa kutengeneza kosa ambalo lile lile ndani ya mchezo likahukumu ule mchezo.
Bwana, penalty ya mwisho ile ambayo Mwamba alipaisha Yes, Brazil yule.
Gabriel.
Nilikuwa namuona Arsene Wenger bwana anavyotetemeka kule juu. Kichwa chini haelewi.
Unajua Arsene Wenger ni mmoja kati ya mashabiki na mpenzi wa Arsenal, japokuwa alishakuwa kocha katika timu hiyo. Kwa hiyo ana mapenzi na ile timu, ana tamani ipo siku aje aione ile klabu inabeba kombe la UEFA Champions League. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwa siku ile ya Jumamosi ndio ilikuwa ni siku yao sahihi ya kupata kombe. Lakini mwalimu Mikel Arteta baada ya kukosa penalti Gabriel alimtetea kwenye vyombo vya habari. Anasema ni mchezaji sahihi, anafanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, ndio maana aliomba penalti ile ataenda kwenda kupiga. Kwa hiyo alikuwa anajiamini na kwenda kupiga ile penalti. Lakini haikuwa bahati kwake, akakosa ule mkwaju wa penalti. Hata ukiangalia kwa upande wa PSG walikuwa hawafikiri kama anakwenda kukosa ule mkwaju wa penalti. Ukiangalia kipa alishapotea katika ule mkwaju wa penalti. Lakini tu haikuwa bahati, mpira ukapaa kwenye lango. Kwa Arsene Wenger alikuwa anatamani kuiona Arsenal ikibeba taji lake la kwanza la UEFA Champions League.
La UEFA Champions League.
Ndio maana alikuwa anasema kwa sababu yeye ni shabiki na alikuwa kocha ndani ya klabu ile. Na ukizungumzia Arsene Wenger ni kocha ambaye anakumbukwa sana ndani ya klabu ya Arsenal.
Amedumu muda mrefu pia.
Amedumu muda mrefu na amefanyia makubwa mengi ndani ya Arsenal. Mpaka sasa hivi Arsenal ile Emirates inakuwa ni ya kwao kwa juhudi za Arsene Wenger.
Niliona picha moja bwana inasambaa. Unajua bwana, yes, yeye Arsene Wenger yuko na Tierney, then Mikel Arteta yuko na Bukayo Saka.
Akiwa na Tierney.
Wamezunganisha, yani zinafanana. Style ambayo amesimama Bukayo Saka, style ambayo amesimama I mean Mikel Arteta na style ambayo amesimama Thierry Henry pamoja na Arsene Wenger ni mule mule tu, wote wameshika ni 2006 na 2026, wote wamepigwa na mshangao hivi.
Ni moment ambazo zinatokea katika mchezo, kila timu ikiwa ina matumaini makubwa ya kupata taji na kukosa taji, lazima mwingie na moment kama zile. Lazima muwaze kwa nini tumekosa, na mnajikuta tayari mnakuwa weakness people ambao mna feel pain ndani ya mioyo. Hata sisi katika maisha ukikosa kitu lazima moyo uume, lazima uwe kwenye mgagaziko wa akili pamoja na nafsi yako na moyo wako pia.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa Arsenal na Arsene Wenger kucompare zile picha, walikuwa katika sympathy nzito sana kwa upande wao, walikuwa wanafikiria vitu vikubwa zaidi kwa upande wao. Lakini yote ni yote, wafurahie kombe la ligi kuu ambao wamekaa zaidi ya miaka 22 kulipata, ndio ubingwa waliobakia kwa sasa ni wa kufurahia. Kwa hiyo kwa upande wa Arsenal wamejivuna walichokipata ndani ya msimu huu. Kwenye maendeleo ya klabu mimi naisifia kwa sababu ni misimu mitatu mfululizo, hatua ya kuishia hatua robo finali, nusu finali, hatimaye finali, timu ina progress, waweze kumwamini Mikel Arteta na kumuongezea jambo la kumfaa zaidi kufanikisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Sawa bwana, tukiachilia mbali pia fainali ya UEFA Champions League, hivi sasa Arsenal pia ni mabingwa wa EPL na ndio kitu ambacho pia wenyewe wanajivunia.
EPL.
Mashabiki bwana wanakwambia ubingwa wa UEFA ulikuwa kama nyongeza, hakuwa katika mpango wetu.
Unajua jana juzi ile baada ya kukosa taji Arsenal the Gunners, klabu ya Chelsea iliposti makombe yake yote, wakawaambia karibuni Stamford Bridge London, kwenye museum ya kuja kuangalia makombe makubwa kama hayo.
Na Chelsea wale wana kila kitu.
Chelsea ana makombe yote unajua wewe makubwa ya UEFA. Ana UEFA Champions League, ana UEFA Europa League, ana UEFA Conference League, ana zile taji trophy zote zile za UEFA Chelsea anazo.
Zote.
Kwa hiyo nahisi ni kwamba aliwazi yake wapinzani wake kwa kuwaambia karibuni Stamford Bridge kwenye museum, kwenye makumbusho ya mataji ya UEFA Champions League. Kwa ukiona kama vile Arsenal kwa Chelsea atashindwa kumjibu, lakini kwa kwenye ligi anaweza kumjibu. Mimi ni bora kwako kwa sasa, ni champions wa ligi kuu ndani ya EPL, wewe nafasi ya 10 msimu ujao shiriki katika mashindano yote ya UEFA. Kwa hiyo tayari Arsenal ana proud kwamba mimi tayari ni bingwa ndani ya ligi. Na kingine watu wasiokijua, msimu ujao Arsenal the Gunners kwenye jezi yake atavaa rangi ya gold upande wa bega la kulia au la kushoto atavaa gold, kwa sababu inampa title ya thamani ya kwamba yeye ni bingwa wa ile ligi ya EPL.
EPL.
Kwa hiyo kwa usiyejua na usiyetambua kwamba Arsenal msimu ujao jezi yake mpya ya nyumbani ya ugeni atavaa nembo ya gold kwenye baa yake kwenye ile ligi ya Barclays ya English Premier League. Anavaa alama ya gold, maanake ni bingwa wa ligi kuu ya msimu uliopita.
Bingwa wa ligi. Sawa bwana, tuzungumzie pia kwa upande wa final match. Tunajua bwana, World Cup soon inakwenda kurindima kwenye mataifa mbalimbali ikiwepo Marekani. Lakini jana pia kulikuwa kuna mechi ya kirafiki kati ya Marekani, I mean Brazil alicheza na Panama, si ndivyo?
Brazil. Panama.
Yes, na iliisha kwa goli 6-2. No Neymar. Neymar nilisikia pata majeraha ujue.
Cha ajabu zaidi kwa upande wa Brazil, wameshindwa kumuondoa Neymar kwenye squad, kutafuta replacement ya Neymar. Kocha amebaki kuamini kwamba Neymar ni mchezaji ambaye anafaa kubaki katika la wiki mbili.
Ni jeraha la wiki mbili ndio maana. Kwa hiyo unajua pia kwamba ni 2 weeks to go up. Anaweza akahimili.
Akuwa amerecover. Kwa hiyo kwa upande wa Brazil kushinda goli 6 dhidi ya Panama ni maandalizi sahihi ya kuelekea World Cup kwenye michezo yao ya hatua ya makundi ya World Cup. Ukiangalia Brazil kwa sasa haiamini katika mchezaji mmoja anacheza kwa ajili ya timu. Ukimwangalia Vini Junior, ukimwangalia wakina Endrick, ukimwangalia Lucas Paqueta, ukimwangalia Casemiro, ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao ndani ya kikosi cha Brazil wakina Cunha, Iago, Thiago. Kwa hiyo ukiwaangalia wachezaji hao ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Brazil, unaona Brazil ambayo ile Brazil ya vijana kipindi kile ilikuwa na Neymar, ilikuwa na Oscar, ilikuwa na Fred, ilikuwa na nani ambao vijana wakina Julio Cesar golini wakiwa na David Luiz ambaye ni kijana, kulikuwa na mkongwe akiwa Thiago Silva. Kwa hiyo ndio Brazil sasa inakotengenezwa kwenye uwanda mpana huo. Kuhusu magoli 6 dhidi ya Panama, kwangu mimi siwezi nikashangaa kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Tulikuwa tegemea Brazil lazima ishinde kwa sababu inajiandaa, inajiweka kikosi sawa. Mimi nitamani kwamba Brazil ipoteze ili wajatambue wapi kwenye mapungufu yao iweze kuboresha timu yao. Wameshinda bado wanabakia kwenye kichaka cha kuwa wao wanahisi kwamba ni bora bado ijapokuwa timu ina mapungufu.
Unaiona hatua gani Brazil safari hii?
Kuipa hatua, ngoja mashindano yaanze, waweza kuipa hatua, ukisema hatua ya kufika kwenye robo finali na wasifike.
Matamanio yako kuiona wapi?
Mimi naamini msimu huu Brazil wana kazi ya kufanya ili kuwafuta machozi watu wa Brazil ambao wamekaa muda mrefu sana kuiona timu yao inapotea.
Matamanio yako wewe binafsi, Brazil unatamani ifike sehemu gani?
Matamanio yangu mimi ni kama mpenda soka na mfuatiliaji wa michezo, almost Brazil isogee hata kwenye hatua ya nusu finali au finali ikiwezekana, kwa sababu tumekaa muda mrefu kuto kuiona Brazil finali au hatua ya nusu finali. Ukikumbuka kwao 2014 waliandaa mashindano hayo wakiwa wenyeji, wakafunga goli 7 dhidi ya Ujerumani, goli 7-1, ambao ni hatua ya robo finali, wakashindwa kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Brazil wana kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia 2018 walitoka mapema, 2022 walitoka mapema. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya kuwapa matumaini wa wapenzi wa soka wa Brazil kuiondoa ile zama ambayo tushatoa robo finali tunatoka. Sasa hivi ni hatua kwenda hatua finali mpaka nusu finali.
Senegal jana pia amechezea kichapo bwana dhidi ya Marekani goli 3-2. Na pia ni mechi ya kirafiki, maandalizi ya World Cup pia naweza nikasema hivyo kwa upande wa Senegal. Ni kipimo sahihi kwa Senegal pia tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ya ukubwa wa hizi nchi mbili kisoka na uwekezaji.
Ukizungumzia Marekani ni taifa ambalo tunajua dunia nzima tunaamini ni taifa lenye power, lakini kwenye michezo Marekani ndio kwanza kujitambulisha kwenye mpira wa miguu kwa sasa. Kumfunga Senegal goli 3-2 sio ni ajabu sana, kwa sababu Senegal naye alikuwa anakwenda kwenye mchezo wa kirafiki kwenda kuangalia timu kikosi chake imekaaje. Mimi kwa nimependa kwa Senegal kupoteza kwa sababu watambue makosa yao yako wapi na ubora wao uko wapi. Naamini kocha wao baada ya kupoteza ule mchezo amekaa na wachezaji wake kuwazungumza na kuangalia mapungufu yao kwenda kufanya maboresho ili kuelekea hatua ya kombe la dunia ndani ya siku ya tarehe 11, tubakia na siku 10 tu mashindano yaanze. Kwa kama Senegal ametambua ubora wao na mapungufu yao baada ya kupoteza dhidi ya Marekani, mimi naamini anaweza kufanyia vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wa kuelekea katika michuano ya kombe la dunia. Kwenye mchezo wa jana Marekani sikuona ile ugumu huo kwa kuona kusema Senegal wacheze tough kivile. Sio sana, kwa sababu kucheza tough zaidi inaweza kukumia mchezaji kwa mkosa katika mchuano.
Majeraha, yes.
Kwa alikuwa anacheza ili kutengeneza ile miili iwe jiweke tayari kuelekea michuano ya kombe la dunia kwa upande wa Senegal na upande wa Marekani. Kwa hiyo ni hivyo, tutegemee mashindano, kwenye mashindano husika tunaona zile mechi tough, tunaona mechi ngumu na mbinu nyingi kwa makocha kwenye mashindano ya kombe la dunia.
Simba wanarejea kambini hivi karibuni. Simba Sports Club, I mean leo hii wanarejea kambini kwa baadhi ya wachezaji ambao pia hawakuitwa timu ya taifa. Tuzungumzie pia kurejea kwao kwa sababu mara baada ya hapo mchezo ambao unafuata mara baada ya hii FIFA break ni dhidi ya Pamba, moja ya timu ambayo iliwatoa jasho kwelikweli pale jijini Mwanza na walipata alama moja. Safari hii Pamba wanakuwa wageni katika ardhi ya Dar es Salaam pale KMC.
Kwa upande wa Simba kurudi mapema kambini ni kuiandaa timu yao, kuweka wachezaji kuondoka kwenye mapumziko mafupi ya wiki mbili, kusherehekea zile sijui moment ambazo zishinda waziondoe katika kichwani mwao, wakaje kufocus na waamini kwamba ligi bado haijaisha. Mchezo dhidi ya Pamba, naamini kwamba ukifika siku ya mchezo tutauzungumzia. Naamini kwa sasa Simba ana nafasi kubwa sana kupambana ili aweze kupata ubingwa. Ili awe ubingwa lazima mfunge Pamba. Japokuwa mechi ya kwanza kutoka 1-1 kule CM Kirumba. Upande wa Simba kule kurejea mazoezini ni sahihi, ni muda sahihi ili kuja kuiandaa timu, maanake kalenda ya FIFA inaisha ndani ya wiki hii. Ikimalizika wiki hii, wiki inayokuja ligi inarejea kama kawaida. Na michezo imesalia michezo mitano. Kwa upande wa Simba naona wamefanya muda sahihi kuirudisha timu mazoezini na wachezaji waliokuwa hawajaitwa timu ya taifa kurejea ndani ya kikosi kwenda kufanya mazoezi, wale waliotoka kwenye timu ya taifa wanakuja kurecover kidogo kidogo ili kupata testa nzuri ambayo wanaweza kuelekea mchezo dhidi ya Pamba.
Mara tetesi za soka namna ambavyo zinazungumza ni kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye hivi sasa anatumikia klabu ya Pyramids, lakini mkataba wake unakwenda kutamatika na inavyosemekana pia hana mpango wa kuongeza kutokana na ofa mbalimbali ambazo ziko mbele yake. Mayele bwana ni mchezaji ambaye analipwa zaidi ya milioni 131 na kuendelea huko. Young Africans inavyosemekana eti wanataka kumrejesha. Huu mshahara watauweza? Lakini pia Young Africans wanahusishwa na mchezaji mwingine Jean Girumugisha ambaye anakipiga pale Al Hilal Omdurman. Mchezaji huyu wakala wake alivyomsikiza kwenye interview mbalimbali ni zaidi ya bilioni 3 zinahitajika ili kuipata saini ya Jean Girumugisha. Ukimtizama Girumugisha, ukimtizama Mayele, dau ambalo wako nalo hivi sasa na hizi tetesi ambazo kwamba Young Africans wanahitaji kuwarejesha mara baada ya Aziz Ki pia tulivyozungumza historia yake juzi kwamba anataka kurejea Jangwani.
Wanao huo ubavu kwenye upande tu wa mshahara wa Mayele mtihani. Je, sign on fees itakuwaje?
Kwanza unajua Young Africans wajitekenya wenyewe wanacheka wenyewe. Huwezi kumrejesha Fiston Kalala Mayele anapokea milioni 130 na ushee huko. Mshahara wa Fiston Kalala Mayele ni sasa malipa wachezaji karibia 6 mpaka 7 mpaka 10 ndani ya kikosi chako. Kwa hiyo ukariski mshahara mchezaji mmoja kwa ajili ya timu yako nzima. Ukiangalia milioni 100 ni hela kuitamka unaona ni hela ndogo, lakini kuipata kwa pamoja ni hela nyingi sana. Kwa sababu milioni 130 na kwa sababu unatoa hela nyingi kwa mchezaji mmoja. Je, wale wengine waliokuwa nao wakihitaji zaidi ya hiyo kitu, utaweza
Budget sasa.
Budget timu yako ku afford itakuwa ni mtihani, lazima utengeneze matabaka. Kwa ajili Mugisha naye pia sidhani kama Danga Sidhani kama zikini bilioni 2, huyu si bilioni 5 kwa wachezaji wawili bro.
3 billions.
Kwa timu za sisi za Tanzania.
Kwa mashabiki wa Yanga hizi tetesi waziache tu bwana. Ni ngumu.
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa rais wa Young Africans.
Uchaguzi gani bwana? Kwa sababu wenyewe washabiki wanakwambia hawataki mtu yote aje achukue fomu pale ashindane na engineer. Sasa ni uchaguzi tena. Wanakwenda kumpitisha tena mara nyingine.
Tumeanza swala la kiwanja, wameanza swala la kiwanja Young Africans halijaisha. Fiston Kalala Mayele
Kiwanja usiwahukumu kwa sababu wamesema ni miaka 2.
Sawa. Ndio na kuelezea baadhi ya vitu ambavyo kwa Young Africans viko vingi sana
Ulivyozungumza kwa muda mfupi.
Kutekeleza.
Kwa upande wa tetesi ni watu wanazungumza, wachambuzi mbalimbali, ila wao wenyewe Young Africans hawakutoa tamko la moja kwa moja.
Nchi yetu sisi ili vitu vifanikiwe lazima kuwe na tetesi. Bila tetesi mambo haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tetesi zinazozungumziwa kuna uhalisia ndani yake na kuna ukweli ndani yake. Kama tetesi zinasema kwamba Young Africans wamepeleka Girumugisha, sio mwanzo, sio leo, sio jana, sio juzi. Hata nyuma pia walishazungumza sana kwa Girumugisha, wakashindwa kumnasa Girumugisha. Kwa hiyo kama endelea tetesi kama hizi kudokolewa, tukumbuke pia Young Africans kuna nini? Kuna uchaguzi wa rais wa Young Africans. Kwa hiyo zitazungumzwa mambo mengi sana kuelekea uchaguzi wa Young Africans kwa hiyo rais wao. Japokuwa wao wanaamini kwamba hamna anataka kuja kuchukua fomu. Sawa, waache wanachokitaka kwa sababu timu inafanya vizuri, yote tutaona kila kitu ni ndio. Timu ifanya vibaya ataweza kulalamika wenyewe, oh rais atuzingua sio na nini. Kwa hiyo kwa tetesi Young Africans hawawezi kumchukua Girumugisha na Fiston Kalala Mayele. Hata Stephane Aziz Ki pia kuna lake ndani yake hataweza kumpata Stephane Aziz Ki kurejea na Young Africans.
Haya bwana, hayo ni maneno ya Mkamerun namna ambavyo ameamua kutamatisha kwamba Young Africans ubavu wa kumrejesha Stefan Ki Aziz, Fiston Kalala Mayele, lakini pia kumnunua Jean Girumugisha, mchezaji ambaye anacheza pale.